Kuna semina ambayo itaanza tarehe 26 mpaka tarehe 28 mwezi huu wa kwanza. Semina ya utukufu wa Mungu, maana Mungu atajifunua kama ambavyo nilisema nyuma. Kwa sababu hiyo kuna watu wanaokuja kanisani na wengine wanakuja wakiwa wana shauku tu ya kumtaka Mungu, wajue pia Mungu anasemaje kwa neno lake. Na wengine wana mateso, wana vifungo, wengine ni wagonjwa. Mungu ameniambia niwaambie mahali popote wanapotoka, wao wanakuja kwenye semina au wanakuja kwenye ibada hapa Vuka Yordani, wakitaka kufunguliwa kwa namna yoyote ile, kwanza wanapofunga safari zao kuja, wahakikishe kusiwepo na faraka huko wanakotoka, wala wasitoke kwa njia ya wizi, maana wengine hawaagi. Sasa watu waje wakiwa na ruhusa za familia zao, watu waje wakiwa wamekubaliana, wameridhiana na familia zao kwamba kwa kweli kwa jambo hili sisi tunakwenda Vuka Yordani Arusha Tanzania, tunaamini Mungu anaweza akajifunua na kutusaidia. Wasiondoke kwa kujiiba, watoe taarifa ya kifamilia, waridhiane. Ndipo wanapokuja, hata kama wana madhaifu kiasi gani, Mungu atashuka kwa rehema zake kuwafungua wale watu. Maana Mungu anakaaga katikati ya mapatano. Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo hapo katikati yao. Ndipo neno la Mungu linavyosema. Sasa watu wanatoka kule wanafaraka, na wengine kwa kuwa wameondoka huko naye nyuma wanasema tutaona, si wameenda, tutaona kama watafunguliwa, si wamejiiba, sisi ndio hivi na vile. Maneno yanapita yasiyo maana. Maana wasipokubaliana watakuja hawana amani. Na wanapokuja hawana amani, jina la Bwana litatukanwa, maana Mungu hatajifunua. Mungu anakaa katikati ya amani, hata kama wale wasiomjua. Ndio maana watu wanaondoka wanasema mbona hawaja, tutaona hawaja, mbona hajawa basi. Kumbe wao wameondoka huko kwenye maboma yao wakiwa faraka, wakiwa hawaelewani, wakiwa wanakuja kwa kusudi kama vile wakija kwenye hii madhabahu basi hata wale ambao walikuwa wamefanyiana mabaya basi watasema ngoja niende vuka ya Jordan, wataniona, watajua, wataona Mungu atafanya. Sasa Mungu wetu hayuko namna hiyo. Mungu si wa matisho, na yeye anahukumu kama anavyopenda, si kama wanadamu wanavyomwamuru. Kwa hiyo mtu anapokuja moyo wake hauna amani kwa sababu hajaaga, wana maneno yamepishana kule nyumbani, wamerushiana vita maneno, wakaja. Sikiliza, Mungu hawezi kupita kwenye hiyo mioyo, maana kwanza ina vita, ina huzuni. Mungu hawezi kupita. Nafikiri mmenielewa. Mungu anatamani sana watu wawe na maridhiano, hata kama jambo limeshindikana kiasi gani, ikiwa watu wameridhiana na wameaga, hata kama kuna wachawi, hata kama wamefungwa, hata maadamu wameridhiana, nasema wacha wanaenda, tunakwenda kwa sababu wamejua tuko hapa. Sikiliza, wakija hapa rehema za Mungu zinashuka na wale watu watafunguliwa, itakuwa ushuhuda. Mungu anataka ashuhudiwe. Mungu afanyeje? Ashuhudiwe hata na wasiomjua kwamba kweli aliaga na alisema anaenda, yeye anaamini. Sasa kwa sababu anaamini, basi si tumwambia aende tu, aende. Na alipokuja Mungu hawezi kunyamaza. Mungu anatakaga ushuhuda, atamtendea yule mtu. Naamini mmenielewa. Maana Mungu ni pendo, ameamua kututangazia haya, na kila mtu anakotoka kule ajitishe kwa kujua anamtaka nani? Mungu. Ndipo Mungu atamtumia mtumishi wake kama apendavyo, na wao watapata majibu yao. Asante kwa kunisikiliza.